Hi guys. Hi guys. All my pages Naphtali David Crown. Ni yule yule tu Naphtali David Crown unajua. Na ninataka tu niseme kitu moja kwa sababu now I am experienced. And now I have experience. Na niko na ka experience kangu. Unajua nataka kusema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu nimeona I have been a boy child from the beginning. I have come through the life of a boy child. I have gone through the life of a boy child. Kwa sababu saa hii niko na over 40 years. I am over 40. Na sasa kama mimi ni over 40, ndugu zangu, mnataka kuniambia sina ka kitu ninaweza sema? Kuna jambo ninaweza sema katika maisha ya mtu mmoja. Ngoja nikwambie, wacha kutafuta upendo kwa watu, huwezi pata, you cannot get. Hata ukitafuta namna gani hauwezi pata. Hawa watu wanakuchekeshanga saa zile unadhania ati wanadhania uko na kakitu unaweza kuchukuliwa. Let me tell you, my brother and my sister, never look for love to the human beings. They don't have, they cannot afford the love. It is only Jesus Christ who can afford love which you deserve. It is only Jesus Christ, only Jesus Christ who can afford the love which you deserve. Hata bibi yako hawezi. Ngoja nikwambie, hata nikufungue macho. Biblia inasema upende bibi yako na yeye akuheshimu ama akutii. There is no word like love from a woman to man. There is no love from a child to man. Hakuna. Mwanamke hana upendo yako, wewe ndio uko na upendo ya mwanamke. Mtoto hana upendo yako, wewe ndio uko na upendo ya mtoto. Alafu uniambie sasa, umefika tuseme 50 years, 60 years, sasa na unahitaji upendo, kwa sababu ukiwa mzee wa miaka sasa utahitaji upendo, na Mungu alikuumba wewe, haupendekangi, haufai kupendeka. Wewe ndio uko na upendo ya kuwapatia, wewe ndio uko na upendo ya kuwapatia. Hawa hawana upendo ya kukupatia. Kwa nini hamunishiki? Wewe as a boy child, kwa mitume ya Yesu kulikuwa na girl child, ni wale tu walikuwa wanajitoa to volunteer, lakini man 12 disciples, 12 men of Jesus, 12 helpers of Jesus were men. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anataka ajue ungumu na